Yes, of course, kama kawa kama kawaida, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Zuko Digital. Mimi ni Gazuko Junior, nakuletea listi ya mastaa 10 ambao wenyewe wanaaminika kwamba huenda wakapita katika nafasi ambazo wanazoziwania. Namba moja ni Bwana Gabo Zigamba, yeye amechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi na anawania nafasi ya ubunge kupitia jimbo la Kilindi lililopo mkoani Tanga. So watu wengi sana wametengeneza picha kubwa sana na kuamini kwamba jamaa anaweza akachukua hiyo nafasi na akapita na akawatendea haki wana Kilindi. Lakini pia namba mbili kwa Salim Kikeke, moja kati ya watangazaji nguli sana hapa nchini Tanzania, kazi yake kubwa sana, amefanya kazi kubwa pale BBC Swahili, lakini amechukua fomu ya kugombea ubunge kupitia jimbo la Moshi Vijijini. Watu wengi pia wamedondoshia kura ama kete yao hapo kwa kuamini kwamba jamaa ana deserve na huenda akachukua hiyo nafasi. Lakini pia nafasi ya tatu imeenda kwake Bwana Haji Sunday Manara. Yeye bwana amechukua fomu ya kugombea udiwani kupitia kata ya Kariakoo. Sasa watu wengi pia wanaamini kwamba jamaa atachukua nafasi hiyo na atapita kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia amefanya vitu vingi sana kwenye chama kiasi kwamba atakapokutana na wajumbe pale kuelezea, watamuelewa kile ambacho kilichopo ndani yake. Lakini pia ni vitu vingi sana amefanya hapa nchini Tanzania na watu wengi sana wanaelewa kile ambacho alichokifanya. Lakini pia namba 4, watu wengi wanaamini kwamba Shilole Shishi Baby atachukua nafasi ya ubunge kupitia viti maalum pale mkoani Tabora, kwa sababu pia amekuwa yuko fronti sana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia jitihada zake zimeonekana katika vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akifanya, lakini pia amekuwa ni mfano wa kuigwa kwenye jamii kwa sasa hivi, hasa kwa wadada wale ambao waliokuwa ni maslay queen. Lakini namba 5 watu wengi wanaamini katika jimbo la Temeke huenda Bwana Shaffih Dauda akapita kutokana pia na kazi ambazo amezifanya, lakini pia kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana pale katika jimbo la Temeke, kwa sababu pia ndugu yetu Mkojani pia yuko pale na watu wengine wengine ambao pia wanaaminika zaidi. Lakini pamoja na yote, watu wanaamini kwamba Shaffih Dauda huenda akapita katika nafasi hiyo. Namba 6 ama mtu wa sita, watu wanaamini kwa 100% atapita kwa kishindo katika nafasi ama katika eneo ambao wanawania ni Bwana Shetta. Shetta yeye pale anachukua udiwani katika kata ya Mchikichini ambapo sehemu amezaliwa. Tukiangalia video yake ya kwanza kabisa ile Nimechoka, ameifanyia pale akiwa yuko na Belle 9, ameshutia maeneo ya Mchikichini, lakini pia amekulia pale wakati anasoma pale sekondari pia Benjamin, yani maisha yake yote amekuwa pale. Lakini pia namna ambavyo Shetta amejiswitch kwa sasa hivi hasa katika malezi pia ya mtoto wake ambaye wengi tunamfahamu Kaila, pia ni kiongozi wa Chipkizi, yani pia amekuwa yuko front sana kwenye mambo mengi sana hasa ya kichama na kiserikali. Pia wengi wanaamini kwamba Shetta kwa 100% atapita na kuchukua kata ya Mchikichini pale katika udiwani. Namba 7, watu wengi wana imani na Engineer Hersi Said kupitia jimbo la Kigamboni pale kwamba jamaa atachukua hilo jimbo na atashinda. Imani ya watu wengi hasa katika mitandao ya kijamii. Lakini namba 8, Janjalo, wengi pia tunamfahamu hivyo, lakini yeye ameintroduce sana na kuitambulisha kata ya Ngarenaro. Kwa hiyo jamaa amerudi nyumbani, ameenda kuchukua fomu ya udiwani. So watu wanaamini Janjalo huenda akapita katika nafasi hiyo na akaichukua na kwenda kuwawakilisha vizuri sana wana Ngarenaro. Kwa hiyo huyo ni Janjalo katika nafasi hiyo, na watu wengi bado wana imani naye sana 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 kwamba huenda akapita. Namba 9, watu pia wana imani na Baba Levo ambaye amechukua fomu ya kugombea ubunge kupitia jimbo la Kigoma mjini. Imani kubwa sana watu wamekuwa nayo kwa sababu jamaa ameshawahi kuwa kiongozi pale Kigoma, lakini pia vile vile kipindi kile by the way alikuwa ni diwani, lakini namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kujieleza, watu wanaamini huenda ikaja akachukua akawa ni mbunge wa Kigoma mjini. Lakini namba 10, watu wengi pia wamebeti na wanaamini kabisa bwana meneja Kandoro atachukua pale jimbo la Mbagala. Of course ni jimbo jipya ile. Yes, kwa hiyo na jimbo lake lina upinzani pia. Kuna ndugu yetu pale pia naye anaitwa Romy Jons DJ na kaka wa Diamond Platnumz pia amechukua Nafasi ya kugombea ubunge pale. Lakini imani kubwa sana kwa watu ni kwa meneja Kandolo kutokana na vile ambavyo amekuwa msaada kwa watoto wengi wa Mbagala pale, hasa katika eneo la Singeli, basi anaamini pia kwamba jamaa huenda akachukua. So haya ni maoni ambayo nimejaribu kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini haina maana kwamba hawa ndio uhakika kwa asilimia zote, lakini watu wengi sana imani zao ziko hapo. Lakini pia haina maana kwamba wasanii wengine ambao wamewania, haina maana kwamba hawatapita. Wengi watapita, ni swala la muda. Asante kwa kushare, kulike, kucomment. Big shout out sana kwa wote.